Mimi naitwa Juma Hamisi Kibuwi. Naomba kitu kimoja. Njia hii ya kwenda Dodoma ni mbaya, kutoka kule mpaka mlimani. Naomba hiyo barabara ni mbovu sana. Sasa hivi watu wanapita kwa matatizo hata kwenda kwa Makiungu. Hiyo mimi niwaambieni ukweli, kama ni wewe mheshimiwa ulichukua hilo la kwanza. Haya.
Asanteni sana. Mimi niko Dr. Salimini. Mimi kwa jina naitwa Sara Marceli. Nachokiomba nani mbunge, pale shuleni hatuna masufuria ya kupikia watoto wetu, yaani masufuria yote yameshatoboka. Kwa hiyo kama we ni diwani nani mbunge, tunaomba masufuria ili tupikie watoto wetu wake vizuri na waendelee na masomo kama kawaida. Asante sana.
Mimi kwa jina naitwa Omari Mdunyia. Omari Mdunyia. Mdunyia. Asante kwa nafasi. Mimi mbunge nataka nikutume labda. Mimi nikiwa mojawapo hapa, tulikuwa vikundi kama watu 300 hivi pale Ikungi. Tuliambiwa tuende tupigwe picha. Sisi tulishiriki vita vya Idi Amin. Kila mwaka sikukuu ya mashujaa ikipita tunaambiwa njooni. Mwaka huu ikawa sikukuu ya mashujaa tukaambiwa njooni. Tukaenda tukapiga picha, tukaambiwa fungueni akaunti. Tukafungua akaunti. Mpaka muda huu tumefungua akaunti hatupata jibu. Je, hii serikali mbona inatupiga ulaghai mara kwa mara miaka karibu 5? Asante.
Asante. Kwa majina naitwa Basili Lucas. Asante. Mimi sina swali. La kwanza napenda nikupongeze kwa maelezo yako uliyesema kuwa utafanya walau shule ziwepo karibia kila kata. Naomba na kila kijiji, na kila kitongoji. Naomba ulishughulikie na uweze walau hata walau vitongoji viwili vipate shule. Kwa kila kitongoji itakuwa ni karibu karibu. Walau vitongoji viwili vipate shule. Hilo naomba uzingatie, maana wengine tuko porini huko. La pili naomba ututolee wakandarasi. Kuna wakandarasi wa hii barabara. Wakati tunaenda Makiungu au unaenda mjini, yani inakuwa ni kero. Kero kero, hii barabara haijatengenezwa siku nyingi. Watoto wa shule wakitoka shuleni wanakimbilia barabarani kwenda kufukia fukia mashimo, na maana ndio wamekuwa wakandarasi wa barabara hii. Sasa kwa kuwa sasa hivi wewe upo mbunge, tunakuomba, yani kuna mwaka tulidanganywa mwili ujue kiunjeke. Sasa mwili uzo kuna muona zegozereta nyana tu nyana hii tumie nikileta, yani hii barabara iweze kupauruliwa. Tunaomba ulisimamie hilo mbunge.
Jamani, habari za jioni. CCM oye! Kwa jina naitwa Gaspar Francis na ndio mwenyekiti wa kijiji cha Misugha. Mimi hoja yangu kubwa, napenda sana taarifa iliyotolewa na Mheshimiwa mbunge wetu wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Singida Mashariki. Nakumbuka kwamba amezungumza miradi mingi, barabara, shule na miradi mbalimbali. Ila napenda tu kumkumbusha ile ahadi ya Mheshimiwa Rais aliyezungumza tulipokuwa Ikungi. Alizungumza kwamba ataunganisha mawasiliano ya Misugha na Ntuntu. Je, naomba nikukumbushe kama ahadi hiyo bado ipo na ukiwa mwakilishi wa bajeti, naomba utuambie ahadi hiyo bado ipo au labda wameshai cancel. Asante sana.
Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mimi kwa majina naitwa Hassani A Mwendwa, mzee wa hapa Misugha. Kwanza nikupongeze kwa mazungumzo mazuri, kupongeze kwa ziara yako kukumbuka kwamba kuzunguka katika kutoa shukrani. Kwa hiyo natoa pongezi hizo kwa niaba ya wenzangu wote. Pia swali langu.
Nina swali ni moja. Sehemu hii yetu ya taifa yetu ina sehemu mbili kubwa, ina wafanyakazi na wakulima. Inakokwenda maendeleo yake, pindi ikifika mahala fulani, wafanyakazi unasikia kwamba wamestaafu, na wanakostaafu wanawekewa malipo ya pasi na wanaendelea kujiendeleza katika familia yao. Lakini mkulima hastaafu tangia aanze ujana wake kufikia umri kama wa kwangu hivi, hastaafu ili atambuliwe na serikali kwamba amestaafu na ameanza kulipwa hata percent. Hamna, anaendelea tu. Akifikia mahala pa kushindwa kufanya kazi ya kulima, anafaa kwamba astaafu na serikali mjue, inabaki kimya. Ndugu mheshimiwa mbunge, kuna nongonongo iliyotokea tokea huko nyuma kwamba wazee wataangaliwa na taifa ili wapate malipo yao ya uzee, lakini ikawa ni mwimbo mpaka leo. Tumezeeka, wengine tumeanza kuporomoka moja kwa moja, hatujaona matokeo. Sasa mpaka hivi swala hilo litatimika lini ili wazee waheshimike na waanze kulipwa? Sasa hivi umesema kwamba kwenye malipo ya dawa hospitali, miaka imepita mingi, tumejiandikisha, ukienda pale hakuna huduma. Hivi hao wazee wanatambulika vizuri katika taifa hili? Naomba kwamba kama kuna uwezekano, hasa kwako mbunge, katika jimbo lako, uangalie wazee hawa kustaafu kwao na utawatunzaji, ala ulibebe swala hili ulipeleke bungeni, ulipeleke bungeni, wazee naye watambuliwe kama ni wazee wa nchi. Asante sana.
Asante kupatia nafasi. Kwa majina naitwa Abdi Hamisi Msandai. Nishukuru kupewa nafasi ya kuongea pamoja na wenzangu waliotangulia wamejaribu kuyagusia gusia yale ambayo nilikuwa nayawaza kuja kuyasema. Na kwanza mzungumzie wewe mwenyewe Mheshimiwa mbunge kuhusiana na hii barabara ya hapa, lakini imekuwa ni kama hadithi hadithi, na mara nyingi mtu anapokuja kuomba huaga anatanguliza sana mikono, anaporudi anasahau. Na kushukuru kwa kuwahi kuja kushukuru kwamba tumekupa ridhaa ya kutangulia kwenda kuyaomba yale tuliyotegemea kuyapewa. Barabara hii imezungumzwa mara nyingi. Mheshimiwa marehemu Magufuli alipita njia hii, nadhani alijawahi kuitamkia, lakini kwa maombi ya mwenzangu aliyetangulia amesema walau hata kama hatujawekewa, walisema nini, mwiru, tuwekewe nyana. Mimi natembea kila kukicha pa Misugha Makiungu, Makiungu Kinyamisindo, barabara ndani wewe ulipita umeenda paka mpakani, hapafai. Walau tupate moramu kama alivyosema mwingine hapa, alisema watoto wamekuwa hawaendi shule kwa sababu wanapata 500 500 barabarani. Mimi ni agent hapa, Mheshimiwa mbunge, ninapoondoka na gari hapa naenda hivi, ni watoto leo nafukia fukia mashimo, kama hujawaona labda walikuwepo siku ya leo, lakini kiuhalisia barabara hii imekuwa ni kero na mazungumzo kila kukicha. Kingine, kuna barabara ya kutoka Misugha Ntuntu, naye pia imekuwa gumzo, pamoja na wenzangu wamegusia gusia. Najua iko nje ya kwako, iko kwa mheshimiwa diwani, lakini kwa ushirikiano wa kwenu mkizungumza vizuri, umezungumza huko kwenye nafasi nafasi za kupewa pesa, za kuzungumzia pesa, tunaomba basi ulifanyie kazi ili walau maendeleo ya kata ya Misugha. Tulikuwa na mawasiliano kutoka hapa Misugha mpaka Mang'onyi, lakini leo hakuna hata baiskeli kwenda hivi. Pikipiki ukipakiwa hapo, mheshimiwa mbunge, unazungushwa mpaka unachoka. Tunaomba barabara hii basi tutengenezewe. Kingine, tunapokuja hapa mkutanoni tunapongezana, tunazungumza, Tusiwe tunakuja kwa ajili ya kuonekana tu. Nikuombe Mheshimiwa Mbunge, na mwangaliaga mheshimiwa mmoja anaitwa Joseph Kasheku Msukuma. Yaani kile ukiongea, kile ukiangalia speech zake unafurahi wewe mwenyewe. Naomba katutetee kama anavyowatetea Bwana Kasheku Msukuma. Asante sana.
Asante kwa nafasi. Kwa majina naitwa Ramadhan Saidi, natoka kijiji cha Msule. Mheshimiwa Mbunge, Ramadhan Saidi. Mheshimiwa Mbunge, umetoa nafasi ya kukumbushwa yale ambayo yanafaa kwenda kufanyiwa kazi. Hapo kwenye kijiji chetu cha Msule tunayo shida kubwa ya maji ya kunywa. Tuliahidiwa na serikali, walitekeleza, walichimba kisima cha maji na waliahidi wataleta mabomba kwenye kijiji cha Msule na hata kwenye vitongoji vyote ili waweze kupata huduma ya maji safi. Kwani Msule tunachangia maji na wanyama, mfano kama ng'ombe na fisi. Kwa hiyo sisi Msule maji kwa kweli ni changamoto kubwa, afya zetu si sawa, Mheshimiwa Mbunge. Kwa hiyo nakuomba uchukue hili kwa heshima na taadhima, ukatutetee, na wewe umesema ni Bwana mipango, basi tunakuomba ulichukue hili kwa dhati, kuwajali watu wa Msule afya zao. Hilo ni la kwanza. La pili, Mheshimiwa Mbunge, tunayo tatizo ndani ya kijiji cha Msule. Kijiji cha Msule kinakwenda kuisha kile kijiji, kwani kimekumbwa na matatizo ya maji. Wewe mwenyewe umefika umejionea. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Mbunge, walau ukalizungumzie hasa sehemu hii ya Mlilii ambayo ilikuwa ni hifadhi, leo imegeuka kuwa mashamba na makazi ya watu. Kwa hiyo sasa kijiji cha Msule ndio kinadhurika na maji ambayo yanatoka Mlilii. Tunakuomba Mheshimiwa ukatetee hili, na kama kuna uwezekano namna ya kudhibitiwa, basi udhibiti ufanyike kwa haraka kabla kijiji cha Msule hakijaisha. Asante kwa nafasi.
Asante kwa nafasi. Kwa jina anafahamika Juma Gambade. Gambade. Ndugu mheshimiwa, tatizo ninalo kama A, B au C. La kwanza kuzungumzia hii barabara na kila mtu ameigusia. Maana hii barabara sasa hivi tunaita kwamba ni barabara ya kuombea kura. Kwa sababu nazungumzia hivyo kwa sababu kila anapokuja mgombea wa aina yoyote anasema kwamba nipeni nafasi ili nitengeneze barabara hii kiwango cha lami. Leo tunakuja kuambiwa niseme au nisiseme kwa wenzako, lakini wewe sijawahi kukusikia. Niseme au nisiseme? Nikamwambia sema. Jamani, siwezi nikasema. Nikamwambia sasa ilikuwa nini unatutishia? Akasema basi kuhusiana na barabara wakandarasi tayari kuanzia njia panda mpaka hapa mpakani, Wachemba anaanzia hapa mpaka Hendeni, barabara inakamilika. Tukampigia makofi, tukampa kura zote, katukimbia jumla. Ndio maana kusema hii barabara ni ya kuombea nini? Kura. Ila wewe umeanza, hatujajua makali yako. Na nina uhakika mbunge hawezi akafanya barabara. Ni kitu ambacho hakiwezekani, maana yeye anaenda kuomba. Atakapokubaliwa ndio tunaiona. Ila uwezo wa kutengeneza moramu wewe unao. Utengenezee. Leo hii umeihakiki mwenyewe baada ya kwenda kwenye kisima pale darajani. Mimi nimekuja na pikipiki mpaka usimame, mwenye pikipiki anaweza kupita ma hivi, hata gari yako ya mai ingevunja hata difu pale, sijui ungekuja kumlaumu nani.
Kwa hiyo nakuomba basi tutekelezie bei yake. Shule sikizi hujafika uione, ulikuwa unaziara kwenda kule, lakini ukawa umeakhirisha. Wabunge waliopita wakasema tutaleta hela, tutaleta fungu, tutaleta fungu, tutaijenga, mpaka leo haijakamilika. Hilo nakukabidhi nako vile vile ulifanyia kazi. La tatu, kuna zile nembo za nyumba zile Msui hapa hakuna hata moja. Namba za nyumba hakuna hata moja Msui. Hilo nako ulichukue ukafanyie kazi, angalau tutambulike na sisi Tanzania tumehesabika. Kwa hiyo hayo ni yangu ambayo ilikuwa yananikwaza. Asante.
Marco Ambrose Sufei. Sufei. Ombi letu vitongoji wanafanya kazi ya serikali, kwa nini hawatambuliwi? Wanafanya kazi usiku na mchana, eti wanaambiwa wanakula majambi, sijui wana maeneo wanauza. Naomba serikali itufikirie, hata sisi tutakapopita angalau wanapatiwa hata posho. Baba, ombi tunakutuma, hilo ni ombi, uende bungeni. Vitongoji ni wajumbe, watu wanaofanya kazi serikalini usiku na mpaka tu mikeni majambi, wajumbe inaishia hapo shilingi 10,000. Asante.
Nashukuru sana kwa nafasi. Kwa majina yangu naitwa Jumanne S. Mtinangi. Ndugu mbunge, nadhani sisi hatuna maswali. Mimi hasa kwa jumla sina maswali, isipokuwa nina maoni. Maoni yangu ni kwamba wananchi wa vijijini wamesahauliwa kama hawapo Tanzania, kama walivyozungumza wenzangu wote hawa waliopita, kuanzia barabara. Hatulingani na watu wa mjini, barabara na maji. Maji, kisima kimechimbwa mwaka 2023 mpaka leo bado tunachangia maji na fisi. Kwa hiyo tunasahauliwa, ikifika mwaka wa uchaguzi ndio wanatukumbuka. Tunakuomba sana hili ulichukue ukalifanyia kazi huko ukatuzungumzie. Na jambo lingine, naishi katika kitongoji ulichofika kule mbele, ukiangalia kihuduma mwananchi wa kule, huduma ya kiofisi wa Msule anaipatia Misugha, mimi naipatia Msule. Ukiona korongo hili likijaa maji, kwa mfano nahitajiwa Msule, nitapitaje? Tunaomba pia mtufikirie, tumeanza kuomba muda mrefu tupatiwe kijiji. Kwa kweli ni kero kubwa sana. Asante sana.
Mimi ni Protas ya Adamu Akwai kwa kijiji cha Msule. Mimi ni Protas ya Adamu wa Msule. Mimi kero yangu ambayo nimepata hivi karibuni kuhusu na elimu. Hapa shule yetu pale walimu wameondoka. Mara ya kwanza walimu wakaondoka, hakuna aliyekuja. Sasa wameondoka wawili. Sasa elimu kwa kweli itasuasua pale Msule. Naomba walimu waletwe pale Msule. Kero yangu nimechukia sana.
Asante kwa nafasi. Kwa majina naitwa Hamisi Hassan Kanga. Mheshimiwa Mbunge, mimi swali langu au ulizo langu linatokea kule uliko. Kwa majina nimesema naitwa Hamisi Hassan Kanga. Swali langu zima ni kuhusiana na swala zima la kuhusu kuangalia walemavu. Mheshimiwa Mbunge, ninaposema walemavu, kuna walemavu tofauti.
Kuna aina kama tatu nne hivi, sidhani kama naweza nikazielezea zote kwa pamoja, ila nieleze tu kwa ulemavu. Kuna ulemavu wa macho, kuna walemavu wa mikono, lakini pia kuna walemavu wengine ambao pia Mheshimiwa mbunge ulifika katika yale mazingira ambao wamejionea walemavu ambao hawawezi kutembea hata hatua 10. Ombi langu Mheshimiwa mbunge, kwa sababu wewe ulikuwa ni mwaliko mkuu katika siku ya leo, na mimi nimepita katika ile mazingira, umejionea uhalisia, na si moja, tuna walemavu zaidi, lakini serikali ndio inajua kwamba katika kijiji ina walemavu wangapi, lakini nizungumzie jumla ya walemavu hawa ambao hawawezi kutembea. Je, serikali kwa sasa haioni sasa walemavu hawa hawawezi kutembea, badala ya kuingiza kwenye mikopo, hamuoni sasa serikali walemavu hawa iwapatie angalau hata bajaji waweze kujikimu hata kutembea katika mazingira mengine? Nimemaliza mheshimiwa.
Kwa jina naitwa Senge Salimu. Mimi labda nina ombi au maoni. Katika kijiji cha Misughaa, hasa kitongoji cha Midani, kuna ndege ambao wanatusumbua wanaitwa kasuku au kwa Kinyaturu silingwa. Sasa hivi ndani ya kitongoji cha Misughaa, hata ndani ya kijiji cha Misughaa hatulimi alizeti kwa sababu tunaogopa wale ndege. Na sasa hivi imefikia hata langalanga hizi ambao tunalimaga hatulimi, tunaogopa hao ndege. Mpaka sasa hivi wanaanza kula na mahindi. Na ukiuliza, ukimwambia mheshimiwa diwani hapa, anakuambia kibali chake kinapatikana sio Afrika Mashariki. Sasa ombi langu kwako mbunge, tunaomba angalau hawa kibali cha kuwapunguza hawa kasuku hawa, ili tuendelee kulima, ili mkulima wa Misughaa aendelee kupata kipato. Ombi langu la mwisho, sisi ni wazee wa kijiji cha hapa Misughaa, tunaomba baada ya kuondoka basi tupate kahawa. Asante.
Mimi asante, ninasimama hapa mbele ya uongozi. Mimi natoka kijiji cha Sakaa, kwa jina naitwa Ali Mtaturu Mti. Ali Mtaturu Mti Omori. Sasa mimi nilikuwa naulizia hivi, wazee, niliwahi kwenda kwenye hospitali zetu hizi hapa, naenda na nitaka nipate tiba, alafu nikakosa kwa sababu mimi nilikuwa nataka nipewe riba ya wazee ili wao wanatibiwa bila riba. Mimi sina, nikienda huko wewe ukupata riba bima kwa Honda mataka ya bima. Sasa hiyo linanikera mimi, maana masuala mengi nikienda wapi Makyungu naambiwa leta nani bima. Sasa nakosa kabisa matibabu. Mimi nilikuwa naomba ndugu mbunge uchukulie swala hili, na mimi mpaka sasa hivi naumwa, nimetoka hospitali juzi juzi. Sasa mbona mnaongea huko, mimi naendelea kuzungumza. Nimetoka juzi juzi pale Makyungu, nililazwa miezi 3 kwa ajili ya homa za mwili wangu. Alafu nadaiwa hela nyingi kwa sababu sina nani hii. Ni hivyo wazee. Na sisi tu wazee tukumbukwe kwenye riba.
Kwa jina naitwa Sheikh Hamisi Ramadhan bin Juma. Bin Juma. Shukuru sana mbunge na kuongea mimi na wewe. Pia mbunge amekuja hapa kuongea na wananchi kwa ujumla, sawa? Nataka kuongea mimi na wewe kwa ujumla. Katika pale kituo cha afya kimekamilika, bado kikamilika. Sawa? Naongea mimi na wewe mbunge, sawa? Kwani pale kwenye kituo cha afya watu wameweka ranchi kwa ajili ya maeneo ya kulisha maeneo malisho yao. Naongea mimi na wewe.
Akiwepo diwani. Sawa sawa. Naitwa Sheikh Hamisi Ramadhan bin Juma. Pale kwenye taasisi waga kuna nani, kuna maeneo ya nani ya ranchi. Unijibu niondoke. Kwenye taasisi kuna maeneo ya ranchi. Kwenye taasisi kuna ranchi. Ngoja nimalizie kwa jumla.
Sasa hizi Mheshimiwa Mbunge, nadhani umetuita kuja kutoa shukurani. Naitwa Haruna Hamisi Boma, ni mwenye kuma. Jambo moja ambayo nataka kulizungumzia, la kwanza kabisa, hatuna stesheni za redio. Yaani hapa tunasikiliza memory card tu na habari hatuzipati. Jambo la pili, barabara. Mshatuambia sana, hata wabunge wote, yani kila siku ni kilio cha barabara. Hata wewe bado sikuamini kwamba utalitekeleza, kwa sababu kama wenzako kwa kupitia chama chako hawajafanya chochote kuhusu barabara. Ina maana tuendelee kuamini kwamba mtaendelea kutudanganya mpaka lini? Na Watanzania sasa hivi tumepanuka, itafikia muda tutachoka, hatutawasikiliza. Barabara hiyo nimemaliza. Kingine, tunamshukuru Mheshimiwa Diwani ametuletea huduma ya kituo cha afya pamoja na serikali yake, hilo tunashukuru. Ila jambo lingine, maji. Maji imekuwa ni changamoto muda mrefu, lakini sasa hivi kidogo wamesimama, wako vizuri na tunashukuru sana kwa hilo. La pili, nishamaliza.
Mimi kwa majina naitwa Petro Shauri Lulu. Petro Shauri Lulu. Wenzangu wananijua kwa jina la Ikhandia. Mheshimiwa, mimi ni ombi tu, sina swali kwa kuwa umekuja kushukuru. Binafsi nashukuru sana kwa ujio wako. Nampongeza na Mheshimiwa diwani kwa yote aliyoyafanya na atumaini aendelee kuyafanya makubwa kuliko hayo. Mheshimiwa, mimi swala la maji watu wanaliongelea hapa, mimi naona ni kama utani utani. Mheshimiwa, swala la maji, mimi ndio nakaa mwisho wa kata hii. Mheshimiwa, mimi nakula na maji na kuna mtu mmoja Mungu kashamjalia akampa nyota, anaingia kwenye maji anaosha nyota yake, mimi nikifika na yachota na yapeleka nyumbani. Maana yake nyani. Nyani anaingia kwenye maji asafisha nyota yake, mimi nikifika nachukua haya maji naenda kuyala. Mheshimiwa, ikifika mwezi wa 7 wa 8 tunalala kisimani Kanyondo ndani kule. Utakapokuja mheshimiwa, naomba ni taarifu nikatengeneze barabara tufike pale. Mheshimiwa, maji haya yakifika miezi haya tunalala kwenye kisima, asubuhi tunadamka tunarudi manyumbani, uyaenda tumekosa tumepata, ni neema ya Mungu. Mheshimiwa, mimi nimelala kwenye maji, nimeyakosa nimeyapata, nikatoka huku nikaja kukupigia kura. Moyo nilionayo mimi naomba na wewe unifanyie. Lingine mheshimiwa, swala la barabara, barabara limekuja vizuri, ila ni sehemu ya marekebisho, ndio sehemu kubwa ambayo natoa shukrani kwa mheshimiwa diwani. Mheshimiwa, tuna shida kubwa sana. Maji haya tumeyaongea kwa muda mrefu kwa wagombea wenzetu, ila hatujayapata. Tunaomba kupitia wewe nihurumie mimi niliyelala kisimani, asubuhi nikaja kukupigia kura. Embu na wewe nipe moyo huu, tuungane kwa pamoja. Asante mheshimiwa.
Salimu Hussein Maho. Nende moja kwa moja kwenye hoja yangu ya msingi. Mheshimiwa Mbunge, Mimi ni mzaliwa wa Misughaa, sifa yangu mimi ni mkulima na ni mfugaji. Na ukitambua kwamba mifugo ni sehemu ya zao, mifugo hii inaingizia taifa faida kubwa, lakini huduma upande wa mifugo yetu hatuna. Mara kwa mara huwa nikikutana na ugeni wa uongozi wa wilaya, mkoa na hata taifa, naombaga sana sana. Tulikuwa na josho la mwaka 60 na kitu limekufa, halifanyi kazi. Tunaomba likarabatiwe ili tuogeshe mifugo yetu. Na mwaka jana kulitokea chanjo ya mifugo, ng'ombe wanachanjwa na wanawekewa hereni. Zoezi hili lilipita siku moja kwa kaya hazizidi 5, halijarudi tena mpaka leo. Hizi chanjo huwa ni za kitaifa au za majaribio? Kwa sababu tunaona kwamba kuna kaya zaidi ya kama 2 ng'ombe wamechanjwa na wana hereni, kaya zaidi ya 60 hawana. Hizi chanjo huwa zinatoka tokaje? Kama majaribio au ni chanjo za kitaifa kwa mifugo yote? Asante.
Ambao wengine pengine waliweza kuuliza kwa kurudia rudia. Naomba niende kwa haraka haraka. Mengine mengi ni ushauri. Mengine mengi ni ushauri. Jambo la kwanza ameuliza Juma Kibui akizungumzia hii njia ya hii barabara ya kwenda Dodoma ni mbaya. Nadhani nililizungumza pale mwanzoni, nililisemea. Kwa hiyo pamoja na kwamba amelizungumza, naona alikuwa anaendelea kusisitiza namna gani tuliweze kulichukua. Mtu wa pili ni Sara Marceli, aliulizia habari ya masufuria pale shule ya Dr. Sheni kwamba masufuria yamekwisha. Nadhani hilo tutakaa na Mheshimiwa Diwani tuone namna gani ya kulitatua. Jambo lingine ni la Omari Mdunyia, amesema vikundi kama 300 huwa vinaandikishwa kila sherehe za mashujaa na wameweka akaunti, lakini huwa hawapati malipo yoyote. Akaniomba niondoke nalo nikalishughulikie, na mimi nalichukua naenda kulisemea huko nione kwa nini mnapelekwa kuandikishwa alafu mwisho wa siku hampewi stahiki zenu kama inatakiwa iwe hivyo. Kuna ndugu yetu Basili Lucas, yeye anazungumza vitongoji vipate shule, kazidi kusisitiza lile jambo ambalo mimi nilijaribu kulizungumzia bungeni. Sasa hili jambo mimi niliomba. Kwa hiyo unajua aombaye huenda akapewa au asifanyaje au asipewe. Kwa hiyo mimi kwa msisitizo huo huo nitaendelea kusisitiza. Ikitokea tukapewa vitongoji kadhaa au viwili vitatu, basi itakuwa ni jambo zuri. Lakini kama hatujapewa nayo tusije tukasema tulikuambia, ili tunalichukua tunaendelea kulisemea. Ndugu yetu pia alizungumzia habari ya barabara kwenda Makiungu angalau iparuliwe, na tunalichukua hilo tutaongea na watu wa TANROADS ili tuone kama hii barabara angalau waweze kuifanyia ukarabati. Hata kama Mwiru hajawekwa basi iwe nini, ukarabati ufanyike. Ndugu yetu Hassan Mwendwa, yeye ni mkulima mstaafu, anazungumzia je, hawa wakulima mbona hawapati pensheni? Mbona watumishi wengine wa umma wanapata pension, wanapata mafao, lakini hawa wakulima naye ni watumishi waliotumikia nchi hii kupitia kilimo, mbona na wao hawakumbukwi? Lakini akazungumzia zaidi wazee wataangaliwaje kupitia bima ya afya. Kuhusiana na bima ya afya, ndugu zangu, tunafahamu kwamba dira hii inayokuja ya miaka 25 inazungumzia bima kwa wote. Sasa wazee wameangaliwa kipekee na hawa watu ambao wako kwenye mkataba ama mpango wa TASAF nao wameangaliwa kipekee. Kwa hiyo bado tu wanamalizia, alafu wataiweka hadharani vizuri ni watu gani ambao watakuwa wanufaika wa hii bima ya afya, lakini wazee wamepewa kipaumbele kwenye bima ya afya. Kwa hiyo wakati dira hii inaendelea kuchakatwa, naamini bajeti hii inayokuja wazee watakuwa kwenye huu mpango, na naamini hili swali halitakuja kutokea tena. Abdi Hamisi Msandae yeye amesisitiza barabara hii hata iwe na moram, akasema hata tukiachana na mambo ya lami, Barabara nyingine ya Misughaa hadi Ntuntu, barabara nyingine ya Misughaa hadi Ntuntu akazungumza nikaitetee bungeni. Hii barabara Misughaa hadi Ntuntu ilikuwa ni agizo ama ni ahadi ya Mheshimiwa Rais kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa ndugu zangu, uchaguzi umemalizika tu mwaka jana, hata miezi mitatu hatuna. Kwa hiyo ndio maana tunakuja kuwasikilizeni nyinyi ili sasa ndio tuyapeleke haya mambo ili yakafanyiwe kazi. Sasa kuna kipindi cha hii miaka 5 ambayo tuko nayo ambayo ndio tunaenda kutekeleza ilani ya uchaguzi. Kwa hiyo mimi naamini kwa kipindi hichi tutapambana kufa na kupona ili tuweze kuikamilisha hii barabara. Lakini yeye aliomba nikaizungumzie bungeni na mimi nitaibeba, nitamkumbusha Mheshimiwa Rais. Ramadhani Saidi amezungumzia shida ya maji ya kunywa kijiji cha Msule, lakini pia amezungumzia mafuriko ambayo yanatokana na maji kutokana na kukatwa ama kufyekwa kwa pori la Mlilii, na hilo nalo tunalichukua pia. Lakini Juma Rambade yeye alikuwa na mambo mengi. Jambo la kwanza akazungumzia hii barabara iwekwe lami. Jambo lingine akazungumzia shule shikizi na jambo lingine akaomba pale Msui zile nyumba angalau zipate namba. Hayo mambo nadhani yako chini ya uwezo wetu Mheshimiwa Diwani, hayo tunaweza tukashughulikia masuala ya nyumba kupata namba. Lakini swala la barabara tunaendelea kusisitiza kama mengine ambayo tunaweza kusisitiza. Lakini shule shikizi pia tutaenda kuiangalia, tupambane pia iweze kuwa katika kiwango kizuri. Marcos Fei yeye kasema vitongoji pia watambuliwe, lakini pia wafikiriwe kwa maana wapate motisha, kwa nini wao hawakumbukwi. Ameniomba nikaliongee bungeni na mimi nitalichukua, nitampelekea waziri husika kama ikiwezekana liingizwe kwenye mpango. Lakini Jumanne Mtinangi yeye amezungumza kwa msisitizo mkubwa, maji hakuna vijijini, kwamba vijiji vikumbukwe. Mijini mbona wanakumbukwa kwa mengi, kwa nini huku hakuna maji, hakuna barabara? Kwa hiyo amesisitiza masuala hayo. Protas Adamu Akwai yeye amesema walimu wameondoka na hakuna aliyeletwa. Maana yake wamehamishwa walimu wawili na hakuna mwingine aliyeletwa, si ndio? Sasa hilo ni swala ambalo pia tunaweza tukaliongea na mheshimiwa tunaweza tukashirikiana na mheshimiwa diwani ili tukaliombee. Kwa hiyo tunalichukua hilo swala. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutukumbusha. Lakini huyu anaitwa Hamisi Kangaa, yeye amezungumzia walemavu angalau wapatiwe angalau hata bajaji ili waweze kujikimu. Nalo naye tumelisikia, kwa hiyo tulione limekaaje, alafu tutaona kama tutafanikiwa itakuwa ni jambo zuri. Senge Salimu, kitongoji cha Midaani hapa Misughaa kuna ndege hawa chirikwe, ndege churiku, mnaita nini? Selingwa, Silingwa, ambao wanasumbua. Haya, kuna Ali Mtaturu Mti, wazee hawapati matibabu, kwa nini hawapatiwi bima? Nadhani nimejaribu kulizungumza. Hii dira ya miaka 25 imewakumbuka sana wazee, na Mheshimiwa Rais amesema itakuwa ni bima kwa wote. Zile kaya ambazo ni maskini kama nilivyotaja, wale wanufaika wa TASAF watapewa kipaumbele, lakini kaya zingine zote watalazimika kuchangia shilingi 150,000 ambao watanufaika watu 6 kwenye kaya husika. Kwa mwaka mzima watapata matibabu bure kwenye hospitali zote kuanzia ngazi ya chini mpaka hospitali za rufaa bila kuambiwa nyongeza ya aina yoyote ile. Kwa hiyo hilo liko hivyo, lakini wale ambao hawajiwezi, wazee na kaya maskini, wale watapatiwa bure. Misughaa oye! Misughaa safi. Huyo alikuwa ni Ali Mtaturu Mti. Lakini kuna Sheikh Hamis Ramadhan bin Jumaa, yeye alizungumzia habari ya kituo cha afya, pia akachomekea masuala ya ranchi hapo. Sasa hilo nadhani diwani analifahamu vizuri, ili diwani mimi nakuachia utakaa na bwana Sheikh Hamis Ramadhan bin Jumaa ili muone namna gani ya kuliweka sawa. Nadhani ni la hapa hapa hili na linaeleweka kwa ngazi ya kata. Lakini kuna Hamisi Iboma kasema hatuna stesheni ya redio. Watu wa Misughaa mnasikilizaga redio?
Mnasikiliza redio? Kwamba redio zenyewe hakuna au? Zipo lakini hamsikilizi. Au hazishiki? Au zinashika lakini sisi hatuna redio? Hazishiki huku bondeni. Standard inashika? Sawa. Basi hili nalo tumelisikia, tumelichukua. Lakini amesisitiza habari ya barabara, akasema kwa msisitizo tutaendelea kudanganywa mpaka lini? Akasema tunaendelea kudanganywa mpaka lini? Ndugu zangu, sio kwamba tunadanganya. Hatudanganyi. Tunapokuja hapa tuko serious. Tumeamua kuja, ndio maana tunazungumza haya. Kama kudanganya tusingekuja hata leo. Tuje kufanya nini? Kwa nini tusikilize maoni? Ndio maana nikawaambia nipeni mambo ya kupeleka bungeni. Na hayo mliyozungumza ndio mlionipa. Mimi ni mjumbe, na mjumbe huwa hafanyaje? Hauawi. Kwa hiyo mjumbe anakuwa hauawi, yeye mnamtuma anakwenda. Sasa ikitokea amefanikiwa, basi inakuwa ni faida. Ikitokea hajafanikiwa, sasa msimseme wewe mjumbe wewe, msimnyoshee kidole sana, kwa sababu tunarudi na tunarudi na tunarudi ili muendelee kutukumbusha, kutukumbusha na kutusisitiza, kutusisitiza mpaka na sisi kule tukapambane mpaka kieleweke. Kwa hiyo maombi yenu pia niliwaambia ushirikiano, tushirikiane kukumbushana, lakini pia mtuombee kwa sababu tunaenda kupambana masuala ya maendeleo ya jamii yetu. Bwana Iboma baada ya kuzungumzia stesheni pamoja na barabara, lakini amegusia habari ya changamoto ya maji ambayo ipo muda mrefu. Ndugu zangu, changamoto ya maji imetajwa na watu wengi na hiyo tunalichukua, hata kama hatutamaliza kwa haraka, tutaenda awamu kwa awamu kwa awamu, ili angalau zile sehemu ambazo ni korofi basi tuanze nazo kwanza, ili watu wapate huduma ya maji kwa awamu mbalimbali, lakini mwisho wa siku tumalize kabisa. Jambo lingine amezungumza Petro Shauri Lulu, ametoa pongezi, lakini kagusia tena suala la maji Msule, akasisitiza tuoneeni huruma. Ni kweli changamoto ya maji ni kubwa, na amezungumza kwamba anashinda analala kwenye maji. Kwa hiyo Bwana Petro, hili jambo tunalichukua. Lakini pia Salimu Hussein Mwanho yeye amejaribu kuzungumzia josho la kuogeshea mifugo, lakini pia chanjo katika maeneo haya imesaulika, lakini pia wale waliokuja kufanya hiyo zoezi la chanjo na kuweka hereni wamekuja mara moja wakapotea, hawakurudi tena. Hayo ndo mambo yaliyotokea hapa, mambo ambayo watu waliuliza, na hayo ndo mambo ambayo niliwaambia mkishanichagua tu nitarudi tukae pamoja, mnipe mambo ya kwenda kusema. Kwa mfano, nisingekuja ningejuaje habari ya Joshua ambaye alizungumza ndugu yangu? Ningejuaje habari ya maji Msule, ama ningejuaje habari ya shule shikizi? Kwa hiyo ndo maana tunakuja ili tusikilize, ili mtupe changamoto tuondoke nazo, kwamba tungebaki huko pengine tungeweza kupiga simu kwa diwani, ningeweza kumpiga diwani, hebu niambie huko kuna issue gani? Diwani angeniambia 1 2 3. Sasa ningekuwa nimeambiwa bila mimi mwenyewe kushuhudia, lakini kwa sauti zenu ninyi ambao mmezungumza wenyewe, niwaombe tuaminiane, lakini kikubwa tupeane ushirikiano. Haya yote ambayo mmeyasema ni mambo yenu, lakini pia ni mambo yangu, kwa sababu mimi ni sehemu yenu.